Msimamo. Huu ndio usia. Muamini Mwenyezi Mungu kesha uwe na msimamo. Ina maana mtu asitetereke. Unaweza ukafanya kazi ya Mwenyezi Mungu ukaitwa kila jina, mwisho atabakia nyundo kungwi. We sema hata nani, mimi siachi kazi ya Mungu. Sawa? Wewe unafikiri hii dini si kungwi? Hii dini kungwi kwa wanawake, kungwi kwa wanaume, na wafundisha wote. Ala. Mfumo wa dini uko katika kimaadili eti. Tena hao makungwi hawajui kuliko ilivyokuwa kwenye dini. Hao wala si makungwi hao. Wanaitwa tu, lakini huku bwana ndo kunako maadili yote. Sasa kama kufundishwa maadili mtu ndo anaitwa ukungwi, kwa kuwa na mimi nawapelekea hali ya maadili mbalimbali, kina mama wananiita kungwi, sijanuna, sikasiriki, niteni kungwi mara 100. Kazi kama kawaida hapa. Hapa haachi mtu. Kabisa. Bwana Mtume aliambiwa fanya kazi, halafu akaambiwa sema uambie maneno yamo kwenye Qur'an. Qul, sema waambie, mutu bighaidhikum, waambie wafe yao na ghadhabu zao. Hata wakikuita mchawi, wakikuita sijui Muhammad, sijui mtoto yatima, sijui nani, wasikuhangaishe. Muhammad mpenda wanawake, kashaambiwa haya yote Bwana Mtume. Hakuhangaika, wakampiga na mawe, dawa mpaka kama kawaida. Anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakubabaika. Na sisi tutafata mwenendo, hatubabaiki. Kigongo kama kawaida kabisa. Nafikiri mtatushughulisha. Mbona na nyie mnapoambiwa muache mnayapenda hamwaachi? Mtakufa mie kwa hawara, kufa. Chezo na Mungu atakuua kweli. Na mwanamume anasema siachi, siachi, maana kuoa bwana gharama. Kuoa gharama kuliko zinaa. Nakupangia zinaa ina gharama kuliko kuoa. Kwako ukisema huna, ndo hayo tuliyosema, anaweza akakuvumilia mke. Kwako ukisema huna anakuvumilia. Mwanamke ukimwambia huna, anakuja mwenzio anamchukua. Wewe si huna, kitakuja kigari kidogo hivi. Maana siku hizi ndo vimejaa hivi vigari vidogo, ndio vina tinted. Namna hiyo. Mwanamke unamwona huyu anachukuliwa, wewe bakia na kibaskeli chako kibovu, si huna?